Aliahidi kwenye mkutano na sasa ametenda. Isaac Katre ambaye pia yeye ni mwenyekiti wa usultani wa Bukumu huko ndani ya DRC ambapo ni Kivu ya Kusini, leo amezurika na wakaaji wake kutengeneza mabarabara ambazo zilikuwa zikiharibika kaili ya vita. Wamama wa baba hata pia wote wamekamata mawe ili wasaidiane naye kujenga hizi mabarabara ambazo zimeharibika. Mwenyekiti huyu, hii haki ambayo amefanya imewashangaza raia wake wote ambao wamesema kwamba wanamshukuru sana kwa kitu ambacho amekifanya, na imekuwa ya kwanza kabla vita ipate kuisha. HMD amekuwa wasaidia raia wake na kumwagia majiwe pia na kuwajengea barabara ambao wakaaji wake walikuwa wakifurahia. Kama unavyoona wakazi hawa wakieleza kuwa mambo mengi ambayo wamefanya.
Inafurahi ahadi yenyewe alipatia nani juma jana, leo hii ameitimiza. Nadhani batu tunafurahi sana na population yetu inafurahi. Mungu aendelee kumbariki sana. Hakuna mami wenyewe alikuweka kufanya sarongo. Ya anashinda pamoja na population ya Kibumba, abanafanya sarongo, tunamanga mchanga, tunamanga maibu, antuka tunafanya kazi ya mrefu sana.
Leo tunazishikia huru kwa juu tuko tunaona kama mwami anapenda watu wa Kibumba.
Hapa mwami ametuletea mambo ya ajabu, tumeshangara kuona na tujengea barabara ilikuwa naisha haribika fo sana. Me mwami amejikaza natuletea majiwe na mchanga, vraiment tunashukuru. Doke zamani balikuwa na bafikake ba mwami na tubayue hata tunashangara, tunaona mwami iko nakuya, tunatumika pamoja, tunaambia mwami aendelee kutupenda kisa anatuonesha upendo vraiment. Mungu amwongezee nguvu kabisa, aendelee milele yote.
Kwa maneno anafanya hivi ni mwami wetu Chefferie Bukumu, territoire Nyiragongo, na nasaidiana na chef wetu Katambara Kibumba, groupement Kibumba. Ni mwami wa bien, ni jeune na iko na juhudi na iko natengeneza saa wengine wa biana. Kuko wengine wewe unachaguaga ni ba mwami, yeye tu ni kujitilia poshi munani mu mifuko. Hasa yeye génération yetu, yeye iko na juhudi na iko natengeneza saa barabara saa wengine. Mie kwa ile mwami ni watu hatunge mchagua kange kuwa mwami. Mimi namwambia félicitations na Mungu amulinde.
Mie niko na 43 ans. Mais depuis nizaliwe siyaonaka mwami sawe wa kufanya maendeleo saa hii. Wewe wa mwami wakuwa ba mingi. Niwe njo unakuwa wa kwanza kose mu chefferie yetu ya Bukumu kufanya mambo saa hii. Mwenye kuna maendeleo, unapenda population kila kitu. Na ndio maana tunakuféliciter sana. Mimi féliciter sana.
Hivi hii yenye tunafanya hapa si ndio tunaifanya. Eske tulingoa Kinshasa? Si tumevifanya sisi wenyewe. Sasa hii ni ya kuwaonesha na maendeleo, développement njo ngisi inaanzaka, basi badanganyake. Upendo, umoja inatufanya tunatumika fasi moya, tunamaliza hii shida hii barabara musiku moya. Rero hii tunamaliza hii étape, mais banataka leta na nani na makokoto. Sie tu, mie mimi nasemaka vitu na mimi navifanya kwa sababu hii ni kujitumikia, hatuko tunatumikia mtu mwingine, tuko najitumikia.